Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 98 82 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, basi utagundua kwamba sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo nilikuwa nimemwomba msamaha mdogo wangu na safari ya kuelekea mjini ilikuwa imeiva. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 9. Hesabu zangu za kutoka mahali pale nikazikusanya ili ziweze kukaa sawa. Niliposimama nguo yangu ilikuwa inavuja tope ambalo mwisho wake lilikuwa linaangukia ardhini. Nikamshika mdogo wangu mkono na kisha kumwambia tuondoke. Alisimama kwa kujilazimisha tu, lakini nilikuwa namuona hayuko katika ule ulimwengu wa furaha. Alikuwa hana furaha kabisa mdogo wangu. Mariana alikuwa anamwaga machozi yaliyokuwa na huzuni nyingi sana. Alikuwa analia tu Mariana. Tukajikokota kama mikokoteni mpaka tukaishika njia. Tulikuwa hatuna ndala wala kiatu. Tuliyakanyaga matope tukichunga kuteleza na kuanguka. Katikati ya njia safari yetu ya matumaini ikaanza. Tulitembea, tukatembea mpaka mwanga wa jua ulivyokolea na kuchomoza ukiwa umetuna. Tulitembea mpaka mchana. Tulikuwa tumetembea toka asubuhi mpaka mchana. Mwanga ule ukanyosha misuli yake, ukajitutumua na kuusambaza mwanga kwenye uso wa dunia. Safari yetu ilikuwa imekamatwa na mashaka sana. Mdogo wangu ndiye alikuwa ananipa mashaka. Alikuwa ananipa mashaka mdogo wangu. Alikuwa ananipa mashaka sana mdogo wangu Mariana. Sikujua kabisa kama ninaweza kufika mjini akiwa bado ana tatizo. Ujio wa ile miale yenye ujazo mkubwa ilinifanya nitapike tabasamu langu lililokuwa limezamwa kwa matatizo. Jua likaanza kukausha nguo zetu zilizokuwa kwenye miili yetu. Vinyeleo vikaanza kufunguka na baada ya muda mfupi tulianza kutoa jasho. Pembeni tuliona mti wa maembe. Ilikuwa ni mbegu ya maembe ambayo huwa inazaa matunda ikiwa fupi, na hata mdogo wangu pia angeweza kunyanyua mkono wake na kuchuma yale maembe. Nikamwambia keti pembeni. Nikakimbia mara moja, nikaruka matuta na kisha kufika pale nilipokuwa nimepanga kufika. Nikachuma maembe mengi nikaweka kwenye ile shati langu. Nikaanza kutembea huko nikiwa nimelishika shati vyema lisiweze kudondosha embe hata moja. Ilikuwa ni njaa ndio ilikuwa imenipa umakini mkubwa kiasi kile. Tuliweza kula maembe yale kwa usongo, maana macho yalikuwa yametutoka. Njaa ilikuwa imetusokota kweli kweli. Ilikuwa imetutia hasira mimi pamoja na mdogo wangu. Tukiwa tumeketi chini tukaanza kuyashambulia yale maembe kama mwizi katikati ya mtaa. Hatimaye maembe yakaisha na kuisha, na kama basi angekuwa anashambuliwa mwizi, basi angekuwa ameshakata uhai kabisa. Yaani angekuwa ameshakufa kabisa na kifo chake kingekuwa cha mfamaji. Nikayasukuma macho yangu kuangalia masalia ya safari yetu. Masalia yalikuwa ni mengi kuliko kitu tulichokuwa tumekila. Umbali ambao ulikuwa umetafunwa na miguu yetu ulikuwa ni mdogo kuliko ule ambao ulikuwa umesalia. Nikasimama na mdogo wangu akafanya vile vile pia. Safari ikaendelea tena. Tuliweza kuendelea na safari yetu. Tulikuwa tumeshiba, baridi haikuwepo tena, njaa haikuwepo tena. Kilichokuwepo pale ni kiu kubwa ya kufika mjini. Ingawa haikuwa mara yangu ya kwanza kufika mjini, lakini pia kwa upande mwingine ilikuwa ni mara ya kwanza mimi na mdogo wangu kuwa pamoja kwa safari ya kwenda mjini. Njiani tulikutana na watu mbalimbali. Maombi yangu yalikuwa ni kutokutana na mtu yoyote aliyekuwa anatufahamu, maana akili yangu ilikuwa imekata shauri ya kujitegemea kabisa. Majukumu nilikuwa nimeyatundika kwenye maisha yangu na tayari nilikuwa nimeyafungulia mlango wake sasa. Nilikuwa naamini kwamba hata nitakapofika mjini hakuna kitakachoshindikana. Mariana alikuwa ananitazama kwa huruma sana. Moyoni nilikuwa nahisi uzito wa moyo wake, haamini kabisa kama maisha yatawezekana kule ambako tulikuwa tunaenda. Na je, hatima yetu ingekuwaje? Mimi nilimtazama tu mdogo wangu. Nilikuwa na tabasamu tu kinyonge kwa tabasamu lililokuwa limeficha mengi sana niliyokuwa nimeyapanga. Nikameza mate tu na kuendelea kuongeza hatua za miguu yangu. Nilikuwa nazidi tu kutembea. Mchana ulikuwa umeweka miguu na ulikuwa umeshatua tayari. Tulikuwa tumeshaingia tayari mjini.
Tulikuwa tayari tumeshafika kule mjini. Kitu cha kwanza kukiona zilikuwa ni zile mashine za kusaga na kukoboa. Nikaona watu wanashughulika na kila mmoja alikuwa anafanya kazi. Nikagundua kwamba tayari tumeshaanza kufika mjini. Kaka, mchana huu jua ni kali, tunaenda wapi? Mariana akaweza kuniuliza. Usijali mdogo wangu, hatuwezi kosa mahali pa kwenda. Nikamjibu vile na ndipo nikamwona ametulia. Nikamshika mkono tukakwepa pikipiki tukikimbia kwa kuvuka upande wa pili wa barabara. Nikamshika mkono na kisha tukavuka upande wa pili wa barabara. Nikauona mgahawa mbele yetu na matumaini yangu yote nikayahamishia kwenye ule mgahawa. Tukafika mlangoni, kwa nje nikaona samaki wameanikwa juani na bila shaka walikuwa wanangojea mafuta ya kupikia yaliyopashwa moto ili kuzikanga. Nikaingia ndani na mdogo wangu nikamwacha pale nje. Nilimwacha pale nje mdogo wangu Mariana. Shikamoo. Nikamsalimia bila kujibiwa. Nakusalimia. Shikamoo mama. Alikuwa ni rika la mama yangu. Nikarudia tena kumsalimia vile vile baada ya kuona hajanijibu kwa chochote. Hauna mama wewe mpaka uniite mimi mama yako? Akanijibu vile huku akionekana hataki kabisa niwepo mahali pale. Alinijibu vile ule mama. Alinijibu vile kwa ukali ule mama. Mama samahani, naomba. Unaomba nini wewe? Japokuwa nini kanisani hapa mpaka uje kuomba? Alizungumza yule mama aliyekuwa mnene na amefunga kiremba kichwani mwake. Alizungumza kwa hasira sana yule baba. Alizungumza kwa hasira sana yule mama. Naomba chakula mama. Naomba unisaidie chakula mama. Hata sikuchoka. Niliendelea kufikisha ujumbe wangu ili kieleweke tu nilichokuwa nakiomba kwake. Chakula? Unaomba chakula? Akaniuliza, na wakati yule alikuwa anasisitiza swali lake. Una kichaa nini? Una kichaa wewe kijana? Aliendelea kuzungumza. Mdogo wangu akanisogelea na kisha kuniita. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri itwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 10 ndani ya Lifute Chozi Langu.